Angazie katika klabu ya Simba baada ya kumtimua kocha Patrick Aussems jana tena kocha msaidizi naye pia amesitishiwa mkataba wake na kupewa Suleiman Matola. Hilo liko vipi kwamba kocha mkuu akiondoka na lazima kocha msaidizi aondoke?
Tunaamini kwenye modern football. Mi binafsi naamini kama umeamua kuliondosha benchi la ufundi, mimi binafsi naamini wanatakiwa kuondoka head coach pamoja na assistant, kwa sababu miongoni mwa changamoto nyingi ambazo zipo kwenye vilabu hata vyetu vya Tanzania, nafikiri mfano mmoja tu upo hata hapa Mwanza, nafikiri ni Alliance. Ukiangalia walimu wengi wamekuwa wanakuja wanaondoka, anabaki kesi Mzila. Walimu wengi wanakuja wanaondoka na anabaki. Kwa hiyo inaleta shida kwamba huyu mwalimu anayekuja, huyu anayemkuta ana malengo yake, ana target zake, mpaka waje wa mechi sio leo wala kesho. Wakipishana kidogo hapo ndo nasikia maneno maneno mengi. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza siafiki na kama kweli Matola ataendelea kuwa kwamba wamemleta kwa sababu ya kuwa kocha msaidizi, alafu ataletewa kocha mkuu, ili pia kitomali ni tatizo. Alipaswa aanze kocha mkuu, kocha mkuu ndo aje achague kocha msaidizi wa kufanya naye kazi. Saizi anakuja Matola, hajui kwamba ataitwa Dickson Mpilipili, si ndio?
Yeah.
Uhusiano wa Dickson Mpilipili na Matola ukoje? Yes, of course ni kazi, lakini hii pia ni kazi ambayo inahitaji uhusiano. Kama hakuna uhusiano, tutakuja tuangalie issue ya Napoli na bosi wake wamemuondosha.
Yeah.
Kwa hiyo mahusiano pia ni kitu kizuri.
Kizuri.
Kwa hiyo kumleta kocha msaidizi kabla ya kocha mkuu, binafsi naona pia bado hili ni tatizo kwenye klabu ya Simba.
Mpilipili, na unataka kujazia kwa sekunde 30?
Hiyo ni changamoto kubwa sana, na nakumbuka Jose Mourinho aliwahi kumbwa na vitu kama hivyo. Unakumbuka wakati anakuja United, Ryan Giggs ndio alikuwa msaidizi wake. Lakini akasema no, mimi nina mbinu zangu, nina aina yangu ya wachezaji ninayotaka kwenye usajili, nataka wachezaji wa aina fulani, kwa hiyo na kocha wangu msaidizi, kwa akamleta Rui Faria.
Wangu
Ryan Giggs akafunguliwa milango ya kuondoka, umeelewa? Na hata kilichotokea jana, mimi nilijiuliza swali ambalo anajiuliza Moses, kwa sababu kwenye mpira wa kisasa kuna masuala ya mbinu, kuna masuala ya usajili, kuna masuala ya mazoezi, kuna masuala ya fiziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kocha anapokuja, haji kocha kama coach, anakuja kama meneja, anakuwa complete.
meneja.
Anajua kabisa kwamba kocha wa makipa pengine lazima mpira unaanzia golini, labda build up yake inaanzia golini, natakiwa nipate golikipa namna fulani. Sawa. Na kocha wa makipa lazima ana uwezo wa kumtrain golikipa katika falsafa yangu. Back line, forward line, tunapoenda sasa kwenye mechi ambayo tunahitaji tuondoke na matokeo, tunagawana majukumu. Coach mkuu anaangalia timu pinzani, coach msaidizi anaangalia timu yake katika dakika 15 za mwanzo, kujua mapungufu ya huku, na huyu mwingine anajua mapungufu ya huku. Na huyu kocha msaidizi anajua key player wa timu labda pinzani. Kocha mkuu anajua wachezaji wake tegemezi ambao wameendana na mfumo wa uchezaji wa siku hiyo. Wamefiti vipi. Kwa hiyo ukiona katika mienendo zote hizo bado umekuwa na changamoto. Imagine anakuja Mfaransa anakutana na Suleiman Matola.
Lakini wenyewe
Lugha yenyewe tu, sizungumzi Kifaransa, lakini sisi sio lugha yetu, lakini bado kutoka pia kuna changamoto hata.
sawa. Na nimsikiliza afisa habari wa klabu ya Simba alisema kwamba lengo lao kumfanya wanawajenga kina Musa Hassan Mgosi Matola waje kuwa makocha wakuu.
No, zipo njia nyingi za kuwatengeneza wawe makocha makubwa, lakini sio hii ambayo wameitumia.
Zipo njia nyingi sana.
Wametumia.
Lakini mimi bado nina, unajua, nafikiri tu kwa sababu ya jina ya kocha msaidizi. Mimi kwa namna ambavyo wamtaja Matola, nilikuwa najua naenda kuwa kocha wa vijana wa under 20, kocha msaidizi.
Lakini ameenda kuwa
Yaani hapo ndo kuna changamoto.